Naam, kwa taarifa zilizotufikia hivi punde, moja kati ya wachezaji ambao wanakitumikia kikosi cha Liverpool akiwa kama beki, lakini pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Ureno ambaye ameweza kupoteza maisha mara baada ya kuweza kutokea ajali huko Uhispania siku ya tarehe 2 kuamkia tarehe 3, yani siku ya jana kuweza kuamkia tarehe 3 ya siku hii ya leo, akiwa na umri wa miaka 28, lakini pia akiwa na mdogo wake ambaye anafahamika kwa jina la André Silva mwenye umri wa miaka 26 ambaye pia alikuwa ni mchezaji ameweza kupoteza maisha katika tukio hilo la ajali ambalo liliweza kutokea. Ajali hiyo iliweza kutokea usiku wa tarehe 2 kuamkia tarehe 3 Julai mwaka 2025 kwenye barabara ya A52 Carolina Zamora, gari ambayo pia iliweza kukosa au kuweza kukosea mduara na kuweza kuwaka moto. Sasa Diogo Jota alikuwa ameoa hivi karibuni tu, yani tarehe 22 mwezi wa sita, mwezi uliopita tu mwaka huu 2025 aliweza kuoa na kuweza kufunga harusi na alikuwa ni baba wa watoto watatu. Sasa wanamichezo ambao pia wameweza kushtushwa na taarifa hii ni wengi sana, wachezaji wengi maarufu, vigogo wa soka na viongozi, mfano Gary Neville, Piers Morgan, waziri mkuu wa Ureno, wameweza kuonyesha huzuni zao na kuweza kutoa rambirambi kubwa sana kutokana na msiba huo. Shirikisho la soka la Ureno pia limeomba zaburi ya kidato kimoja ya mechi ya kombe la dunia la Ulaya kwa wanawake kati ya Ureno na Hispania kwa heshima ya marehemu na kaka yake ambao pia wamekwisha kufariki. Diogo Jota pia aliingiza nguvu nyingi sana Liverpool tangu kuweza kuhamia huko mwaka 2022 ambako pia aliweza kusaidia kupanda kwa Premier League mwaka 2024-25, FA Cup na League Cup pia mwaka 2022 na mara mbili National League ya Ureno mwaka 2019 lakini pia mwaka 2025. Alikuwa ni kiumbe mwenye furaha, mwenye hekima, tunaweza kusema alikuwa ni mshikaji ambaye muda wote anakuwa na furahi, hekima kubwa, heshima kubwa, aliweza kupendwa kila mahali popote ambapo alifika. Maafa haya pia yanakuwa ni kuweza kushtua watu wengi sana. Sasa ni dakika chache tu tangu habari hii kuweza kufahamika, so taarifa nyingi zaidi kuhusiana na mazishi yake itakuwaje au kitu gani kitakuwaje, endelea kutupatia sisi kama Sawasawa Digital, kwa sababu habari bado ni za moto ambazo zinaendelea kutokea hapa hapa Sawasawa Digital. Endelea kutoa comment yako hapo kwa sababu channel yetu tutakomentisha kinoma noma. Ciao.